Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wananchi wa Ufaransa watapiga kura siku ya Jumapili katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais unaotazamiwa kuwa wavuta ni kuvute. Madaktari wasio na ajira Tanzania waliokuwa waende Kenya kufanya kazi sasa wapewa ajira Tanzania. Tutamulika jamii hii ya Toraja ambayo huendelea kuishi na watu waliokufa kwa muda mrefu.
Mabingwa mara tano Barcelona wana kazi ya ziada usiku huu wanapowakaribisha Juventus. Wanahitaji kutengua matokeo ya kufungwa 3-0 mkondo wa kwanza robo fainali ya klabu bingwa Ulaya.
Hawapenyi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nchini Ufaransa, wananchi wa huko wanajiandaa kupiga kura siku ya Jumapili katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais. Kura za maoni zinaonyesha kwamba wagombea wanakaribiana sana katika umaarufu. BBC imekwenda kupima joto la kisiasa katika mji wa Amiens ambapo wakati mmoja ulikuwa ngome kuu ya wanasiasa wa mrengo wa kushoto, lakini sasa wakazi wake wanaonekana kupoteza imani na mfumo wa siasa wa nchi hiyo. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Katika mji wa Niamey, kiwanda kingine chatishiwa kufungwa. Wakazi wa hapa wanahisi kuwa utandawazi mwawapita na kuwaacha bila matumaini. Kazi zao zinakwenda kwa wafanyikazi kutoka Poland na wanalaumu mfumo wa kisiasa uliopo.
Vyama vyote kutoka mrengo wa kushoto na kulia vinachezeana mchezo wa lawama, lakini hakuna kinachobadilika. Sheria zinapitishwa lakini hazitekelezwi. Watu wamechoshwa.
Hakuna wagombea wanaozungumzia swala la uhamiaji isipokuwa pengine Marine Le Pen na Jean-Luc Mélenchon kutoka kushoto na kulia.
Kama walivyo Anthony na Christine, wengi hapa wanapendelea siasa za msimamo mikali. Zimesalia siku 4 tu kabla ya uchaguzi na ni theluthi mbili pekee ya wananchi wa Ufaransa wanaosema wameshaamua watakayempigia kura. Huenda wale wapiga kura wa dakika za mwisho wakabadilisha makadirio ya kura za maoni hapa, na vyama vya kiasili vinahofia kuwa huenda wakaathirika kutokana na wapiga kura wachache kujitokeza. Evelyn amepigia kura siku zote chama cha Republicans, lakini mwaka huu anasema kwamba hana imani nao tena, hatopiga kura.
Je ne voterai pas. Je ne voterai pas pour des gens qui nous manipulent depuis des années, que ce soit d'un côté ou de l'autre, c'est toujours nous promettent plein, plein de choses, et puis des choses qui ne se réalisent pas en fait.
Siwezi kuwapigia kura watu waliokuwa wakitugharibu kwa muda mrefu. Pande zote hizo wamekuwa wakituahidi vitu vingi, lakini hakuna anacholetea chochote.
Kote nchini Ufaransa, taarifa hizi za ukosefu wa ajira na imani kwa wapiga kura zimeenea na ndio zitakazoamua mkondo wa siasa wa nchi hii. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Uchaguzi huo tutakuwa tukikuletea hadi matokeo yatakapotoka. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amemsimamisha kazi mkuu wa idara ya ujasusi nchini humo kuhusiana na kupatikana kwa zaidi ya dola milioni 40 kwenye nyumba moja mjini Lagos wiki iliyopita. Amri hiyo imetolewa baada ya mkuu huyo Ayo Oke kusema kuwa fedha hizo ni za shirika lake na zilikusudiwa kutumiwa katika shughuli za usalama. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte amekataa kupokea shahada ya heshima aliyotunukiwa na chuo kikuu nchini humo. Uamuzi wake huu unafuatia mijadala kwenye mitandao ya kijamii iliyoandaliwa na wanafunzi na kitivo cha chuo hicho. Bwana Duterte amesema kamwe hawezi kupokea shahada kama hizo kwa kuwa huo ni msimamo wake binafsi na sera rasmi. Uganda inawaondoa wanajeshi wake waliopo katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita walikuwa wakipambana na waasi wa Lord's Resistance Army. Uganda imesema kundi hilo la LRA limesambaratika na sio tishio tena. Jeshi limesema kiongozi wa LRA Joseph Kony ana wapiganaji wasiozidi 100. Gavana wa mji mkuu wa Indonesia Jakarta amekubali kushindwa katika uchaguzi uliokuwa na mvutano mkali ambapo umepima uvumilivu wa kidini mjini humo. Matokeo ya awali yameonyesha kwamba Basuki Tjahaja Purnama ambaye ni Mkristo wa kwanza na Mchina alishindwa kwa kura chache na mwanasiasa wa Kiislamu Anies Baswedan.
Naam, Rais wa Tanzania John Magufuli ameagiza madaktari 258 waliokuwa waajiriwe nchini Kenya kwa mkataba wa kusaidia upungufu wa madaktari sasa waajiriwe katika serikali ya Tanzania mara moja. Hatua hii imekuja baada ya kutokea mabadiliko. Kwa ufupi, mwezi Machi serikali ya Kenya ilipeleka maombi kwa serikali ya Tanzania kupatiwa madaktari 500 ili kufidia mwanya wa upungufu nchini Kenya wakati huo. Baada ya wiki moja na nusu, madaktari zaidi ya 450 wa Tanzania walituma maombi ya ajira kwenda kufanya kazi nchini Kenya. Madaktari hao wapya walitakiwa kuripoti nchini Kenya Aprili 6 na tayari zaidi ya madaktari 250 walishafanyiwa usaili na kukutwa wana sifa za kufanya kazi hiyo. Mpango huo sasa umesitishwa baada ya baadhi ya madaktari wa Kenya kufungua shauri mahakamani kupinga uamuzi wa serikali ya Kenya kuajiri madaktari kutoka nje ya nchi. Tulizungumzia swala hili, basi tunaungana hivi sasa moja kwa moja na naibu waziri wa afya wa Tanzania Hamisi Kigwangalla akiwa mjini Dodoma. Karibu sana bwana waziri. Mmetoa wapi hizi fedha ghafla bin vu za kuweza kuajiri hawa madaktari?
Asante sana Salim, kutoka studio za BBC. Sisi tumekuwa na mpango wa kuajiri madaktari kwa muda mrefu, lakini mpango wetu wa kuajiri ulisitishwa kutokana na mchakato ambao ulianzishwa ndani ya serikali kwa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba kulikuwa kuna wafanyakazi wengi ambao walijulikana kama wafanyakazi hewa. Kwa hivyo ikaonekana zoezi la kuajiri ama la kupandisha vyeo lisitishwe kwa muda, na hivyo lingekuja kuanza kwa wakati mwingine. Kwa hivyo wakati zoezi linasitishwa mwaka jana, tulikuwa tuna kibali cha kuajiri wafanyakazi takriban 11,870 na zoezi lile lilisita. Kwa hiyo kusema kwamba leo hii tunatoa wapi budget, inawezekana Mheshimiwa Rais ameamua kuanza kuajiri taratibu taratibu kutokana na hiyo budget ambayo ilikuwepo toka hapo awali.
Kwa hiyo swala hili la kuwapa ajira hawa madaktari lilikuwepo na halijatokana na kutokana na hatua ya Kenya kutaka madaktari kutoka Tanzania, na watu wakawa wanauliza kwa nini madaktari Tanzania hawana kazi na wanapelekwa Kenya.
Lakini sisi tulikuwa tuna utaratibu wetu wa kuajiri madaktari, wauguzi na kada nyingine kwenye sekta ya afya kwa ujumla, kama nilivyoeleza, kwa kiwango hicho cha zaidi kidogo ya watumishi 11,000, na mpango huu umekuwepo toka mwaka jana, lakini ulisitishwa kwa sababu ambazo nimezisema pale awali. Kwa hivyo kwa leo hii Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba tuwaajiri madaktari 258 ambao walikuwa wanatarajiwa kupelekwa nchini Kenya, kwa sababu tunaona kama vile wenzetu wa Kenya bado wana mambo ambayo wanayamaliza ndani ya nchi yao, ambayo
Naam. Na kama Bwana Waziri, kama Kenya itakuja kutaka madaktari zaidi, mtakuwa na madaktari wa kutosha?
kama Kenya watahitaji madaktari wengine, tunao madaktari wa kutosha, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna madaktari ambao tunaamini wapo mtaani, aidha kwenye sekta binafsi ama wamejiajiri ama wamejishikiza mahala popote, wanaokaribia 2,000. Kwa hivyo kuchukua hawa 258 leo kwa agizo hili la Mheshimiwa Rais haimaanishi kwamba madaktari wote ambao wanasubiri kuajiriwa wako, ambao wako huko mtaani.
Na hawa madaktari hapa mnaochukua mnawapa mikataba ya muda mrefu au itakuwa ni mifupi kama ile ambayo tuliona wangepewa Kenya?
Hapana, hizi ni ajira rasmi za serikali na zitakuwa ni za kudumu, na tumekusudia hawa 58 kuwatawanya kwenye hospitali ambazo zipo chini ya fungu namba 52 kwa maana ya Wizara ya Afya makao makuu, na hawa 200 watakwenda kwenye halmashauri mbalimbali nchini.
Hamisi Kigwangalla, asante sana moja kwa moja ukizungumza nasi kutoka mjini Dodoma nchini Tanzania, naibu waziri wa afya huyo wa Tanzania. Kumbuka matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Ufaransa ikijiandaa kupiga kura siku ya Jumapili katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais. Kura za maoni zinaonyesha wagombea wanakaribiana sana katika umaarufu. Hata hivyo, wakazi wa mji wa Amiens ambao uliwahi kuwa ngome kuu ya wanasiasa wanaonekana kupoteza imani na mfumo wa siasa wa nchi hiyo.
Rais wa Tanzania John Magufuli ameagiza madaktari wote 258 waliokuwa waajiriwe nchini Kenya kwa mkataba wa kusaidia upungufu wa madaktari sasa waajiriwe na serikali ya Tanzania mara moja. Hatua hii inakuja baada ya kutokea mabadiliko. Ni miezi 6 sasa tangu harakati za kuuteka mji wa Mosul kutoka udhibiti wa wapiganaji wa Islamic State. Kamanda wa jeshi la Marekani linalosaidia vikosi vya Iraq amelinganisha umuhimu wa mapigano haya na vita vikuu vya pili vya dunia. Hii hapa taarifa ya hali ilivyo Mosul, huku vikosi vya muungano vikiendeleza azma ya kuutwaa mji huo wa Mosul. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Hata wakati wa usiku, makovu yaliyosalia katika mitaa ya mji huu huthibitisha makali ya vita mjini Mosul. Tuliungana na vikosi vya usalama vya nchi ya Iraq wakijitayarisha kutekeleza shambulio lingine. Vikosi hivi vimekuwa vikihusika katika mapigano hapa kwa miezi kadhaa. Kamanda anatayarisha itakayokuwa makao makuu yake katika nyumba iliyoteketezwa, shughuli ambayo inakatizwa na wito katika kifaa cha mawasiliano. Ni majeruhi wa kwanza. Kwa umbali tunaona bendera nyeusi ya kundi la wapiganaji wa Islamic State ikipepea. Na tunapokaribia ni majengo na mashimo katika kuta ambapo wanatumia kutushambulia. Hili ni shambulio la anga kutoka kwa vikosi vya muungano. Ni mbinu muhimu ambayo jeshi la Iraq linatumia kuwakabili maadui. Hata hivyo, mashambulio haya ya anga na makombora ya vikosi vya Iraq hayajafaulu kuwashinda nguvu wadunguzi wa wapiganaji wa IS. Asubuhi nzima idadi ya majeruhi inaendelea kuongezeka. Vita hivi vya kuuteka mtaa mmoja bado vinaendelea saa 5 baadaye, tulipoondoka kwa kuhofia usalama wetu. Baada ya miezi 6, vikosi vya Iraq sasa vimefikia viungani mwa mji wa zamani. Sehemu kubwa ya unayotizama, eneo la magharibi mwa mto Tigris, ingali inadhibitiwa na kundi la wapiganaji wa IS. Beryl Wambani, BBC.
Naam, watu waliokufa ni muhimu katika maisha ya jamii ya Toraja katika eneo la Sulawesi nchini Indonesia. Kupitia sherehe nyingi za kitamaduni, maiti huendelea kuwa pamoja na watu walio hai. Mtu anapokufa maiti yake huhifadhiwa na huenda ikawekwa hivyo kwa miezi au hata miaka kadhaa kabla ya mazishi rasmi kufanyika. Wakati mwingine hata mazishi sio buriani ya mwisho. Maximiliana Mtenga ana maelezo zaidi katika taarifa hii ambayo huenda ikawa ya kukirihisha kwa baadhi ya watazamaji.
Katika eneo la Toraja Sulawesi nchini Indonesia, waliofariki wamekuwa pamoja na walio hai kwa karne nyingi.
Baba, amka! Je, unajihisi vyema zaidi leo?
Huyu ni Dandoro. Ana umri wa miaka 86. Alifariki zaidi ya miaka miwili iliyopita.
Kita yakin bahwa dia masih mendengar, karena kita yakin bahwa rohnya masih bersama dia karena masih sakit.
Tunaamini anaweza kutusikia na roho yake bado ipo hapa.
Hapa walikuwa na imani za kuabudu wanyama na mizimu. Sasa wanachanganya Uislamu na Ukristu na kuna matambiko ya kila namna.
Dan kita masih memberi makan selama dia dianggap masih dalam sakit. Jadi dua kali makan juga sehari.
Kumletea chakula mara mbili kwa siku na vilevile sigara na kahawa.
Masih kita siapkan juga rokok, persediaan kopi.
Ikiwa hatutawatunza waliokufa vyema, mizimu yao itatusumbua.
Kalau tidak baik untuk keperawatannya selama di bumi ini, mereka akan kembali mengganggu.
Kuhifadhi mwili, maiti hudungwa sindano yenye kemikali inayofahamika kama formalin. Dandoro ataendelea kuwa hapa hadi familia yake itakapochangisha fedha za kutosha kufanya mazishi ya kifahari. Haya ni mazishi ya kitamaduni ya Torajan. Kafara ya wanyama ni muhimu katika utamaduni huu. Nyati ni muhimu sana katika mazishi ya Torajan kwa kuwa inaaminika husafirisha roho ya aliyefariki hadi maisha yajayo. Ni wakati tu mtu anapofariki, anapofikishwa hadi juu ya jukwaa, ndiyo huthibitika kweli kuwa ni mfu. Lakini hata baada ya maziko, uhusiano kati ya wafu na walio hai huendelea.
Kila baada ya miaka michache, familia huyatoa kaburini majeneza ya jamaa waliofariki ili kuwakutanisha tena na familia. Shughuli hii inajulikana kama manene ama kutakaswa kwa maiti. Huyu ni Maria Solo na amezungukwa na vitu alivyovithamini sana.
How do you think Ma'nene
Unadhani manene atakusaidia vipi katika kuomboleza mtu unayempenda?
losing a loved one?
Bisa juga dikatakan.
Huenda tukapata faraja kutokana na majonzi tunayohisi moyoni na kuhisi tumeondolewa mzigo. Tunamuona na tunaridhika, tunahisi haya yote yamefika mwisho.
Katika miaka ya hivi karibuni, 80% ya Torajani wamebadili dini na kuwa Wakristo. Na kutokana na hilo, baadhi ya mila hizi zinaendelea kutoweka. Maximiliana Mtenga, BBC.
Naam, muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na habari za michezo. Katika nyingine ni nyota wa mchezo wa American football amekutwa amekufa gerezani ambapo alikuwa anatumikia kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Peter atakuwa hapa na habari hiyo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni habari za michezo. Klabu bingwa inaendelea usiku huu, Barcelona na Juve na MSN. Tumeona kwamba ndio wanaanza. Peter, hebu tuambie huo mchezo wa kukata na shoka.
MSN maana yake ni Messi, Suarez na nani? Na Neymar watakuwa wanaanza kwenye lineup ya Barcelona, mabingwa mara tano wa taji hilo la ligi ya klabu bingwa Ulaya. Wana kazi ya ziada usiku huu wanapoipokea Juventus uwanjani Camp Nou, mechi ya marudiano robo fainali. Barcelona walifungwa bao 3-0 mechi ya mkondo wa kwanza wiki iliyopita mjini Turin. Watahitaji bahati au basi kitu kingine tusichokijua ili kuweza kuingia nusu fainali. Ila tukumbuke hatua ya mtoano walitangua matokeo ya kufungwa bao 4-0 na Paris Saint-Germain. Mechi ya marudiano wakafunga goli 6 na kufuzu robo fainali. Mshambuliaji Neymar anakuwa mwangalifu kuhusu uwezekano wa hilo kutokea tena.
É uma equipe muito difícil, muito bem.
Ni timu kali sana iliyoimarika kila eneo.
It's a very tough team and very well built.
Ni vigumu kucheza kupata matokeo tunayohitaji kwa sababu lazima tufanye maradufu, lakini naiamini timu yetu na uwezo wetu.
It's hard to play for the result, you have to double your effort, but I fully believe in our team and what we can do. Almost everything is lost, so we have nothing to lose, just the game.
Ni kama tumeshapoteza kila kitu, hatuna la kupoteza.
So we just have to walk onto the pitch and do our job well.
Kazi yetu ni kuingia uwanjani tu na kucheza vyema tunavyohitajika.
Já tá praticamente tudo perdido, né? Então a gente não tem mais nada a perder.
Juventus taji hilo la ligi ya klabu bingwa Ulaya mara ya mwisho walishinda mwaka 96. Tangu wakati huo tonge wamekuwa wanapokonywa mdomoni. Mwaka 2015 walifungwa na Barcelona kwenye fainali, lakini ushindi wa goli 3-0 mechi ya mkondo wa kwanza ndio ngao yao usiku huu. Robo fainali nyingine, Borussia Dortmund wanahitaji kutengua matokeo ya mechi ya mkondo wa kwanza waliofungwa 3-2 na Monaco. Wamekuwa bado wanauguza mshtuko kufuatia tukio la wiki iliyopita ambapo milipuko mitatu ilitokea karibu na basi lao wakielekea uwanjani kwa ajili ya mechi hiyo ya mkondo wa kwanza. Mabingwa tetezi ligi hiyo ya klabu bingwa Ulaya Real Madrid walifuzu nusu fainali sawa na mahasimu wao wa mjini Atletico Madrid kufuatia robo fainali za hiyo jana. Cristiano Ronaldo alifunga goli 3, Real wakaishinda Bayern Munich bao 4-2. Real wameweka historia ya kuwa timu pekee iliyofika hatua hiyo ya nusu fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya mara 7 mtawalio na kuipiku rekodi ya awali iliyoshikiliwa na Barcelona. Ndoto ya mabingwa wa England Leicester City ya kufika nusu fainali ilikatizwa na Atletico Madrid kufuatia sare ya 1-1 jana usiku. Atletico wakafuzu kwa ushindi wa jumla wa 2-1 kutokana na matokeo ya ushindi wa 1-0 mechi ya mkondo wa kwanza. Nyota wa zamani wa mchezo wa American football Aaron Hernandez amekutwa amekufa gerezani ambako amekuwa akitumikia kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Hernandez alipatikana chumbani kwake gerezani mjini Massachusetts na askari jela na akafariki katika hospitali saa 10 alfajiri. Inaaminika amejiua, lakini inatokea siku 5 tu baada ya kuondolewa mashtaka ya kuwaua wanaume wawili mjini Boston mwaka 2012. Hayo ndio tulionayo katika michezo usiku huu. Salim, unaonaje?
Asante sana Peter Musembi. Itakuwa mchezo mgumu sana, lakini matokeo ya mchezo huyo unaweza kuyapata katika tovuti yetu bbcswahili.com mara tu mchezo utakapomalizika au kama kutakuwa na extra time. Tukiachana na habari za michezo, kwa watoto wengi uzoefu wao kuhusu maisha ya wakulima Pengine wakienda tu madukani. Lakini shamba moja hapa Uingereza linajaribu kubadili jambo hili. Katika msimu wa kondoo kuzaa, wakulima wanaonyesha tukio hilo moja kwa moja mashuleni nchini kote ili wanafunzi waweze kuona na kujifunza kile kinachotokea. Suluma Kasim anasimulia zaidi.
Hii ni siku ya kawaida kama siku nyingine yote katika shamba hili la eneo la Kent nchini Uingereza. Lakini sio macho ya wakulima tu yanayoangalia wanyama hawa. Kondoo hawa wanaonekana moja kwa moja kutoka shambani hapa hadi madarasani kupitia mtandao wa Lambcam. Kwa kipindi cha takriban wiki mbili, wanafunzi hao wa shule moja mashariki ya jiji la London wamekuwa wakiangalia kwa makini yanayoendelea katika eneo hili linalofugwa kondoo na hata kushuhudia kondoo akizaliwa.
Ni kitu cha kuvutia sana kwa sababu sio sana kutembelea mashambani.
Kondoo wanaonekana kama wanateleza kwa sababu ndio kwanza wazaliwe.
Kwa maelfu ya watoto kote nchini Uingereza hawapati fursa nzuri ya kutembelea mashambani. Hivyo basi, shule zinatafuta njia mbadala ya kuwafunza watoto kuhusu maisha ya vijijini na mashambani.
Jambo hili limetupa fursa nzuri kabisa kuangalia maendeleo ya kondoo, pia kuwaona wakulima na kuuliza maswali kuhusu wanayoyafanya na kwa nini. Huwapa nafasi wanafunzi kujifunza zaidi.
Mradi huu wa Lambcam umeanzishwa na shirika la hisani la Hazina ya Mashamba ambalo husaidia kueneza kazi zinazofanywa mashambani hadi katika shule za watoto wasiokuwa na fursa ya kuona hayo.
Tunachukua watoto wapatao 18,000 kila mwaka kutoka nje ya mji hadi mashambani, lakini tumeona kuna kasoro, hivyo tukaamua kutumia njia ya mtandao kama njia ya kuyachukua mashamba na kuyapeleka madarasani ili maelfu ya watoto waweze kushuhudia kile kinachoendelea na maisha halisi ya kila siku mashambani, na kuwa na uhusiano na wakulima ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kutupatia chakula chetu. Watoto pia wanaweza kuona jinsi kondoo anavyozaliwa. Kwa kweli ni jambo zuri sana.
Msimu huu karibu utamalizika, lakini kamera zitahamishiwa kwenye eneo jingine la zizi na watoto bado wataendelea kuangalia. Suluma Kasim, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na taarifa ile ya utamaduni wa Indonesia. Abel Josephat ameniandikia, asante sana, anasema utamaduni wa kwetu mtu akifa huzikwa mapema iwezekanavyo. Maombolezo yanaendelea baada ya siku 40, msiba unakuwa umekwisha kabisa. Henry Yotham anasema kuna kabila mtu akifa wanamwacha ndani na kuhama sehemu hiyo na kwenda mbali. Panga la Shaba, asante, anasema kuna kabila fulani wao nawaona wakinunua jeneza wanaweza kulitafuta hata baada ya wiki 3, na baada ya kufika kwao wanakaa wiki ndio waende kuzika. Asante sana kwa ujumbe wako huo ambao umetutumia. Naam. Na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia bbcswahili.com, na kama nilivyokudokeza hapo awali, mbali na habari mbalimbali ambazo zinakujia, unaweza kupata pia matokeo ya mechi za klabu bingwa Ulaya usiku huu. Naam, na hatimaye nyani mmoja nchini China amezua kizaazaa. Tizama hii, baada ya kuingia katika hoteli hii, bila shaka alikuwa na njaa. Wateja wote walitimua mbio, ukiangalia viti vikibaki wazi hapa. Askari wa wanyamapori wakaitwa. Saa 2 ilitumia kuja kumtoa nyani huyo, na hatimaye walifanikiwa na kumrejesha porini. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.
Huyo nyani.
Alamsik.